Kimani Ichung'wah, jeneza ingine ni ya Wetangula. Na Atwoli pia yake iko pale. Sasa wajipange, zile jeneza ilikuwa imeletwa pale kulingana na jina yako na kulingana na vile umenona na kulingana na vile unaongea mbaya. Mtu ya kwanza kuongea mbaya ni Osoro, jeneza yake ilikuwa pande hii, pande ya left. Mtu ya pili ni Kimani Ichung'wah hapa.
Kimani Ichung'wah.
Kimani Ichung'wah hapo kufuata na nani na huyu aliacha chakula kwa nini? Kwa parliament katika, alafu nani huyu Western huyu Atwoli yeye pia ako pale juu, yeye tumeshapata, yeye pia ananyanyasa wafanyikazi. Sasa yeye pia tukimpata hata Atwoli namwambia Atwoli ile matanga utipatikana Atwoli utakula viboko ingine mingi sana.
Na Mr. Songa Songa, zile jeneza zilikuwa mingi, zilikuwa more than 20.
Bado kuna niko na register, nitatoa hizo register. Sasa hii nimeleak tu, hiyo ni mbwembwe. Nimetoa tu mbwembwe kidogo ya watu wangapi. Sasa nitarudi tena kwa diary yangu. Niangalie tena hii jeneza. Hii ni kubwa, hii ni nono kabisa, hii ni ya nani? Hii ni kakonda kabisa, hii ni ya nani? Sasa nitapewa jeneza, unapewa kulingana na vile unaongea mbaya.
Na Mr. Songa Songa, tukimalizia, ulionekana kwa vyombo vya habari ukisema IG Koome analipwa mshahara wa 800,000 na ameongezwa 100,000 juu. Unadhani mshahara wa IG Koome wa mwezi mmoja unaweza lipa askari ngapi?
Ndiye nasema sasa mwalimu hesabu Kedi Songa Songa, the police spokesman, alikuwa anakula 800,000 Kenya shillings.
We kama mwalimu wa hesabu we. Anza na mshahara wa IG. Nani huyo?
IG Koome tena wakuongeza 100,000 Kenya shillings. It means hiyo ni pesa ngapi? 900,000 Kenya shillings.
Songa Songa, unanipeleka pole, unanipeleka mbio, nataka unipeleke pole pole. Pole pole. Hii mshahara wa IG Koome, mshahara wa mwezi mmoja unaweza lipa askari ngapi? Nataka tuende tu pole pole. Anza, ngoja kwanza, anza tu na IG Koome mshahara wake.
Ni hivi,
Anza tu na hiyo point.
IG Koome mshahara wake ilikuwa 800,000 within 1 month.
Wa mwezi mmoja.
Unaona? Tena alimake a step akaongezwa 100,000 Kenya shillings. Hiyo total mshahara yake saa hii coming next month ni 900,000 Kenya shillings.
Unaweza lipa askari wangapi?
Sasa if askari moja anakula 26,000 Kenya shillings per month na IG Koome anakula 900,000 Kenya shillings by coming next month, sasa police bado ile yake ni constant. Ile 20, 26 ya polisi mshahara ni constant, ya IG Koome ime increase with 100 Kenya shillings. 100,000 Kenya shillings. Sasa we are going to calculate polisi wangapi IG Koome anaweza lipa within Kenya. Sasa 900,000 Kenya shillings divide by 26,000. 900,000 Kenya shillings divide by 26,000. Polisi moja ndiye tupate how many police will receive pesa ya nani? How much money? Eh? IG Koome anaweza lipa ama polisi. Unasikia hapo? Sasa tunakuja hivi, wale watu piga hesabu 900,000 Kenya shillings divide by 26,000 ni pesa ngapi? Chap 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 chap, nataka niwaambie wa Kenya wajue hesabu. Ni pesa anaweza lipa wa mapolisi wangapi? 900,000 Kenya shillings divide by 26,000 ni pesa ngapi? Alafu niweke hapo na ni make sure niende kabisa. 900,000 Kenya shillings divide by 26,000 Kenya shillings ni ngapi?
34.
34 what?
That's that 4 round off ni that 4.6 round off inakuwa ni 30.
Umesema ni 34.6. We are going to round off. It means itakuwa 30 34.5. Binadamu hatunanga point. Hiyo lazima mjue. Sasa it means atalipa 34 polisi. Yeye peke yake.
Mshahara wake mwezi mmoja.
Mshahara yake ya mwezi ngapi? Analipa polisi. Na ndiye tujue IG anaweza kaa pale for more than 5 years. If 900,000 analipwa per month. Hiyo per month piga na 12 month.
Anapata pesa ngapi? 900,000 Kenya shillings times 12. Ni tujue in a year anapata pesa ngapi? 900,000 Kenya shillings times 12.
108,000.
108 108M times 5 years.
108M. 54 billion.
54 billion hiyo ni IG Koome atapata within 5 years kama ako pale, na we Mkenya unaumia. It means waende na waende na waende. Asante. Amen.